Rubaba TV.
Mtu yoyote dhaifu huogopa unyayo wa simba. Mambo yahusuyo mustakabali wa taifa. Tunapozungumza mambo yahusuyo mustakabali wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza tuna mwongozo ambao ni katiba ya Mungu. Katiba ya Mungu inaitwa Biblia Takatifu. Maandiko ya Mungu yanasema haki huinua taifa, lakini dhambi na maovu ni kwa ajili ya watu wote. Na taifa la Tanzania, tunapozungumza Tanzania kwa maana ya Tanganyika, hatuzungumzii Zanzibar. Tunazungumzia nchi huru inayoitwa Tanganyika au iliyowahi kuitwa Tanganyika. Sasa tunapokuja kuzungumzia suala la Zanzibar, ni mchakato uliofanyika kwa wazee wetu wakina Amani Abeid Karume pamoja na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini ni mchakato usiohusisha Watanzania kwamba walichagua nini. Sasa tunapoliangalia taifa la Tanzania, hatua ya kwanza nimesema tunaangalia maandiko matakatifu, lakini hatua ya pili tunaiangalia katiba mama ya mwaka 2005, toleo la mwaka 2005. Tunazo katiba hapa. Tuna katiba hii ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2005. Maana yake kuna marekebisho. Tunapozungumza hivi, maana yake kuna marekebisho kwenye katiba hii, kwa maana ya kwamba ni katiba inayoakisi mambo ya mwaka 1977, ila marekebisho yake ndio yanayozaa huu mwaka unaoitwa mwaka wa 2005. Sasa katiba hii sio zao halisi la Watanzania. Hii katiba hii sio zao halisi la Watanzania. Lakini pia tuna rasimu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyobeba jina la Tume ya Mabadiliko ya Katiba au rasimu ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii rasimu ya katiba, hii rasimu ndio mali ya Watanzania. Hii ndio mali ya Watanzania, na naomba Watanzania waikubali rasimu hii. Hii ndio rasimu, ndio katiba yetu, ndio mawazo yetu, ndio fikra zetu, ndio maoni yetu yako hapa, ambayo haya maoni yanabeba msingi na mustakabali kwanza wa taifa, lakini namba mbili kwa ajili yetu wenyewe na vizazi vyetu wenyewe. Rasilimali na zote tunu tano za uchumi wa nchi ziko hapa, ni maoni halisi ya Watanzania. Na kwa sababu tu ya mapungufu ya hii katiba, ndio maana leo inaonekana ni ajabu sana Tundu Lissu kuongelea habari alizoongelea kuhusu Zanzibar au kuhusu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tuna kitabu cha ripoti ya mwaka 2017 ya LHRC, inabeba mambo mengi sana. Lakini pia tunayo katiba fake. Tunayo katiba fake. Hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge Maalum la Katiba inayopendekezwa ya mwaka 2014. Sasa inayopendekezwa na nani hawakusema. Hii katiba ilikuwa inapendekezwa na bunge lenye asilimia 80 ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana tunasema hili ni pendekezo fake. Na kwenye kulikataa mimi pia nilikuwemo na nalikataa hata leo nikiwa mjumbe wa Baraza la Maaskofu. Hii ni katiba fake, na msingi wa katiba hii na maporomoko yake ulizaliwa wakati wa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alipoingia na mawazo mbadala ya kuipinga katiba ya wananchi. Yaani kilicholeta zao la katiba hii fake ni baada ya Mheshimiwa tu Rais Jakaya Mrisho Kikwete kuingia na mawazo yaliyo kinyume cha mawazo ya Watanzania. Na hapo tukapata vyama vya siasa vilipoungana pamoja na kuzaliwa kitu kinachoitwa Ukawa. Kitu kinachoitwa Ukawa. Ukawa ulikuwa ni umoja wa vyama vyote vya siasa kuingia katika uchaguzi, kuingia barabarani, kuwaeleza Watanzania nini nia na maudhui au madhumuni ya kutoa wazo jipya la katiba hii. Kwa hiyo kabla sijaingia au sijaenda mbali sana, nichukue fursa hii kwanza kuvishukuru vyama vyote vya upinzani.
kabla ya uhuru na baada ya uhuru na mpaka leo, vyama vyote vya upinzani, wenye viti na waasisi wa vyama vya upinzani waliopo na waliolala. Mimi nitoe kwanza shukrani zao kabisa kabisa na tuwaenzi. Na nishauri kwenye eneo hili vyama vya siasa viandae historia ya wakongwe wa siasa za Tanzania ambazo zimetufikisha hapa tulipo leo. Ninayo mengi ya kusema kuhusu vyama vya upinzani, na kwa sababu ya press hii, open conference press hii, open press hii, niseme kwa Watanzania. Watanzania wasingejua rada, niwaambie Watanzania, rada iliyonunuliwa kipindi cha Rais Benjamin Mkapa, amekufa, alale salama na alale pema apendapo Mungu mwenyewe, na wote tutakwenda huko. Rada feki, ununuzi wa rada feki ulifanywa katika kipindi cha serikali ya CCM iliyo chini ya Rais Benjamin William Mkapa. Lakini habari ya Richmond pamoja na EPA na escrow, wizi na madudu yaliyofanyika yalifanyika chini ya Rais Mheshimiwa aliyeko leo, ndugu yetu sana Mrisho Jakaya Kikwete au Jakaya Mrisho Kikwete. Kwenye huyu rais mimi ningelipendekeza kwa haya madudu haya ya escrow, EPA na mengineyo ambayo sijayataja. Mwenyekiti wa hesabu za serikali wakati huo, nakumbuka kama sikumbuki sawasawa, alikuwa Zitto Kabwe. Madudu yaliyochunguzwa yaliyoonekana mpaka ndugu yetu marehemu Lowassa, Mungu amweke mahala pema apendapo mwenyewe, Mheshimiwa sana Lowassa tunampenda, akajiuzulu. Yote yalikuwa ni madudu yatokanayo na msingi wa hovyo wa katiba hii. Hayo yote yaliyofanyika ya hovyo yanatokana na katiba hii. Hasa kwa sababu ni madudu ya hovyo na yanafanyika kwa misingi ya katiba hii, ndio maana kumbe Watanzania sasa kupitia vyama vya upinzani, serikali ya CCM ikakubali ukweli wa Watanzania. Na kukubali ukweli wa Watanzania ikaundwa sheria ya tume hii. Na sheria hii ikachukua maoni. Kulikuwa na maoni ya Jaji Nyalali, kulikuwa na maoni ya kadhalika na kadhalika, lakini mwisho wa siku tukapata maoni ya Jaji Warioba yaliyotupa mwongozo huu wa katiba hii, ambayo hii ndio katiba hata Mungu anaitambua hii. Mungu atambui katiba hii, Mungu anatambua hii katiba. Kwa taarifa niwaambie Watanzania hivyo. Kwa hiyo hii ndio katiba ambayo ni mwarobaini wa kelele zote zinazoendelea kuhusu habari tu ya Zanzibar na Tanzania, au kuhusu habari ya Samia Suluhu na Tanganyika au Tanzania. Sasa labda niingie kwenye swali ambalo umeniuliza kwamba kuna kelele zinatokea au zilishatokea. Hata mimi nimekuwa nasikia hizo kelele kwamba zinasikika kwenye vyombo vya habari kutoka kwa Mheshimiwa Tundu Lissu kwamba amembagua rais, hivyo na hivyo, ni kama vile anataka kufifisha muungano au kuua muungano. Mimi mchungaji ni dhamana ya Mungu au ni jicho la Mungu kitaifa, kimataifa, kwa ulimwengu na kwa nchi yangu hasa ambayo naipenda. Naomba niseme haya yafuatayo, na siamini kama wote wataelewa kama navyotaka waelewe, au watakubali kama wote kama jinsi navyotaka wakubali. Na kutoa mawazo ni uhuru wa mtu, na tuko kikatiba, tuko kikatiba. Kwa hiyo hiyo katiba ambayo mimi naiita katiba ya hovyo. Niseme hivi, kwanza, ukweli wa Mungu, Samia Suluhu Hassan ni Mzanzibari. Kusema Samia Suluhu Hassan ni Mzanzibari, hatuvunji sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wala hatumdhalilishi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba kusema ni Mzanzibari tumekosea. Hapana, vitu hivyo havipo. Ukweli ni kwamba Samia Suluhu Hassan ni Mzanzibari. Hilo la kwanza. Lakini la pili, uwepo wa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye madaraka ya urais upo kihalali kwa mujibu wa katiba hii. Upo kihalali kwa mujibu wa katiba hii. Lakini uwepo wa Samia Suluhu Hassan kama upo kihalali kwa mujibu wa katiba hii, utakuwa haupo halali kwa mujibu wa pendekezo la Watanzania wote. Hasa kusema Rais Samia Suluhu Hassan ni Mzanzibari alikosema mheshimiwa sana ninayempenda Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, kwanza hajakosea, na wala sio kuvunja muungano, na wala sio kukiuka kanuni tulizojiwekea za muungano, na wala sio kuivunja sheria ya katiba hii ambayo ninasema bado haina uwezo wa kutupa tunachokitaka sisi wa Tanzania. Tanzania na Zanzibar ziliingia kuwa nchi moja kwa makubaliano ya watu wawili tu. Makubaliano haya ya raia hawa wawili kwa maana ya Abeid Amani Karume na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayakuwa makubaliano yaliyoamuliwa na wananchi wa Tanzania Zanzibar na wananchi wa Tanganyika. Watanganyika hawakupiga kura, hawakuamua, hawakufanya chochote kile, wala hawakuhusishwa. Kama walihusishwa, basi nitaomba nisaidiwe walihusishwa kwa namna gani. Lakini pia Wazanzibari pia hawakuhusishwa. Hasa kuwepo kwa Tanzania na Zanzibar kuwa nchi mbili tofauti na kumuita Samia Suluhu kuwa ni Mzanzibari ni jambo la kweli. Kimsingi, Rais Samia Suluhu Hassan kwa mujibu wa pendekezo la rasimu ya katiba hii angelipaswa kuwa rais wa muungano, sio rais wa Tanganyika. Kwa sababu gani? Ni Mzanzibari. Basi angechaguliwa kwa kanuni zilizomo au kwa namna wanavyotaka Watanzania wenyewe ili kumfanya awe rais wa Jamhuri ya Muungano kwa maana ya Tanzania na Zanzibar. Yeye angelikuwa rais pale. Lakini kwa sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano asiye na mamlaka Zanzibar. Ni rais wa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania asiye na mamlaka Zanzibar. Na hii inatupeleka au iwapeleke Watanzania wote pamoja na mimi mpaka mahala hapa. Tujiulize swali zuri. Wazee wetu walikuwa na nia njema, ndugu yetu Amani Abeid Karume pamoja na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nia ya mawazo yao kuiunganisha Tanzania na Zanzibar yalikuwa ni mema. Yalikuwa ni mawazo mema kabisa. Lakini shida ya kwanza yanaonekana hayakuwa makubaliano au ridhaa ya wananchi waliowaongoza. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, uhusiano wa Tanzania na Zanzibar unaonekana sio uhusiano mkamilifu au mtimilifu. Sio uhusiano mkamilifu au mtimilifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu bado Zanzibar ina rais. Bado Zanzibar ina rais. Lakini bado Zanzibar ina bendera yake. Bado Zanzibar ni nchi inayotambulika kwa mujibu wa katiba yake. Nchi iwe na katiba, nchi iwe na bendera, nchi iwe na rais. Lakini ni nchi yenye jeshi au majeshi. Sisi Tanzania bara hatuna jeshi linaloitwa KMKM. Lakini Zanzibar lipo jeshi linaloitwa KMKM. Sisi Tanzania bara hatuna jeshi linaloitwa JKU, Jeshi la Kujenga Taifa. Sisi tuna JKT. Simeelewa hapo mara. Kwa hiyo utakuta kwamba muungano huu wa Tanzania na Zanzibar ni muungano sawa, lakini inaonekana wazee wetu aliyeridhia kwa 100% alikuwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa sababu zake mwenyewe, lakini ambaye hakuridhia moja kwa moja muungano huu ni mheshimiwa sana ndugu yetu Abeid Amani Karume. Angeridhia moja kwa moja, kusingelikuwa na haja ya Zanzibar kuwa na rais, kusingelikuwa na haja ya Zanzibar kuwa na bendera yake, kusingelikuwa na haja ya Zanzibar. Leo hii tunaona hata kwenye hali tu ya kawaida, sherehe za mapinduzi zinapofika, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio tunasema ndio mama wa bara na visiwani, si ndio eh? Au ndio baba wa bara na visiwani, anapoingia hapigiwi mizinga 12. Anayepigiwa mizinga 12 ni rais wa Zanzibar.
Anayefanyiwa paredi na anayekagua paredi ni rais wa Zanzibar. Shughuli zote zinafanywa na rais wa Zanzibar. Hapa ninaomba niseme Bwana Yesu asifiwe. Na kama unapenda uitikie useme amina. Sasa hiki kitu ni uongo uliotengenezwa wa kutuleta tu kwamba Watanzania tuwe tunakubali muungano ambao muungano huo sio rasmi. Na kwa bahati mbaya sasa, wale watu wenye uwezo mdogo wa kuchakata, kufikiri na kufanya utafiti, hao ndio wanaoweza wakaleta nini? Wakaleta shida. Na tumejengewa hofu ambayo haitokani na ukweli. Unajua, ukiambiwa simba yule pale usipite, maana yake unamuona simba. Lakini ukiambiwa usipite hapa kuna simba halafu hayupo, sijui umeelewa, kitakachokutisha ni lile jina la simba na tabia za simba unazozifahamu, lakini unaweza ukapita na ukamkuta simba hayupo. Hasa hii ndio mbinu inayotumiwa sana na Chama cha Mapinduzi. Na mimi niwaombe ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi na Watanzania wote wenye fikra za kinyonge zilizo fupi, iko hivi: Tanzania sio Tanzania. Leo sisi ni Watanganyika, na Zanzibar sio Tanzania. Zanzibar ni Zanzibar na itabaki kuwa hivyo. Na ndio maana kwenye katiba hii tumetaka serikali tatu. Mambo ya Zanzibar, hata Wazanzibari wenyewe hawakubali mambo yao yaamuliwe Dodoma. Ili tumpate rais wa Chama cha Mapinduzi aliyeko leo Zanzibar, ameamuliwa Dodoma, apatikane nani, lini, na akagombee aseme nini. Ameamuliwa wapi? Dodoma. Leo tuna bunge linaloitwa Baraza la Wawakilishi, tuna bunge la Zanzibar, lakini tuna sehemu tu ya wabunge, sio bunge la Zanzibar. Tuna sehemu tu ya wabunge wa Zanzibar wanaokuja kwenye bunge la muungano ili kukamilisha hichi kitu kinachoitwa nini? Muungano. Lakini kimsingi wana bunge lao na wana mijadala yao na wana bajeti zao, na hata juzi mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali alikuwa anafanya hivyo. Lakini kingine zaidi, chaguzi zinazofanyika Tanzania bara na chaguzi zinazofanyika visiwani ni vitu viwili tofauti. Visiwani waliposhindana, tulimwona Seif Sharifu Hamadi anateuliwa kuwa makamu wa rais. Wamefanya muafaka kwa makubaliano kwamba basi kama ndio hivyo, wewe uwe makamu wa nini? Wa rais. Wakakubaliana vyama vya CUF upande wa Zanzibar na Chama cha Mapinduzi upande wa Zanzibar. Kama Seif Sharifu Hamadi angelikuwa mgombea wa Tanzania bara anayewakilisha na Zanzibar, maana yake angekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tuna makamu wa rais wa Zanzibar ambaye ni tunamuita Omo kwa jina la kifupi Omar Juma, si ndio? Alikuwepo hapa Kahama juzi, si ndio? Huyu rais anapokuwa amekuja hapa, makamu wa rais huyu anapata huduma zote za kiserikali huku bara, lakini anapokuja sio makamu wa rais. Makamu wa rais wa bara ni Philip Mpango. Makamu wa rais wa Zanzibar ni huyu anayepatikana kwa namna ya muafaka au wa maridhiano kati ya vyama vya siasa pinzani, kati ya CCM na ACT Wazalendo au CCM na CUF Zanzibar. Mambo ambayo au serikali ambayo haijawahi kuundwa bara. Kwa hiyo niseme hivi, Tundu Lissu kusema Rais Samia Suluhu Hassan ni Mzanzibari, kwanza kiasili, uzao, tabia na mazingira yake yote, na hata shule alikosomea kote, kama alikuja huku bara alikuja tu, lakini ni Mzanzibari. Hilo la kwanza. Lakini la pili, anaingia kwa sababu ya muungano tulionao ambao sisi wa Tanzania hatuupokei, hatuukubali, hatuuridhii, na hata Wazanzibar wenyewe hawaukubali muungano huu. Sawa jamani? Kwa hiyo kitu kingine ninachotaka nizungumze tu kwamba yote aliyoyasema mheshimiwa sana Tundu Antipas Lissu Yako sawa, ninaunga mkono. Sisi wa Tanzania tunatawaliwa na Mzanzibari kwa muungano wa wazee wetu tu au makubaliano ya wazee wetu tu wawili, Amani Abeid Karume na Mheshimiwa Julius Kambarage Nyerere. Sio ridhaa ya Watanzania. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, katika muungano huu kila upande unahitaji faida zake. Kwa nini Zanzibar Mtanzania bara aende na kitambulisho, aende na passport? Mimi na kijana anakaa kule, na kijana anakaa kule, na mimi mwenyewe nishakaa maeneo hayo. Lakini ili upate kiwanja Zanzibar, mzunguko wake ni mkubwa sana. Hata mtu tu wa kawaida kukuuzia tu ardhi tu ile, kukuuzia ni shida sana. Mimi mwenyewe nishabeba vitu, nguo za watoto wangu na nini kule, nimenunua tu vizuri, nimefika forodha nimelipa, lakini bado nimekuja huku bara nimelipa. Mzigo mmoja unaolipia ushuru mara ngapi? Mara mbili. Lakini nimetoka na vitu huku huku Zanzibar, Tanzania bara, Tanganyika huku, nimekwenda kule tena, nimekwenda na mchele, ilikuwa kiroba cha kilo 50, nimekilipia tu kwenye boti ya Azam ya Bakhresa, nimelipia tu pale, nimeshuka pale, sikulipa chochote, nilipita tu na wakanipokea na vyakula vikaendelea, mambo yakaendelea. Lakini kutoka kule lazima ulipe. Sasa tuna muungano ambao pia bado faida zake sio sahihi. Hilo la kwanza. Lakini kama kweli tunataka muungano ulio sahihi, basi Zanzibar hakuna haja ya kuwa na rais, Zanzibar hakuna haja ya kuwa na jeshi, Zanzibar hakuna haja ya kuwa na nini. Hiyo ndio maana tunasema kama Zanzibar itakuwa ni sehemu ya Tanzania. Lakini kama Zanzibar itakuwa ni sehemu ya Tanzania halafu ina utawala, sasa ni sehemu ya Tanzania kivipi? Ndio maana katika bunge la katiba iliyozaa katiba hii ambayo tunasema ni fake. Nikisema hivyo ninakumbuka watu wawili hapa. Namkumbuka marehemu Samuel Sitta, Mungu amweke mahala pema apendapo yeye, kwa katiba hii. Lakini pia namkumbuka Rais Samia Suluhu Hassan. Ndugu yetu Samuel Sitta alikuwa ni mwenyekiti wa bunge la katiba. Makamu wake alikuwa ni Rais Samia Suluhu Hassan akitokea Zanzibar, si ndivyo hivyo eh? Sasa tunapokuja kuzungumza suala la mustakabali wa katiba hii na mgogoro uliotokea ukaja ukazaa kitu kinachoitwa Ukawa, tatizo lilitokea hapa. CCM kutumia nguvu ya kukataa serikali tatu, kwa maana ya serikali ya Tanganyika, serikali ya Zanzibar na serikali ya Muungano. Na ni mambo yanayowezekana na yapo duniani. Ndio mgogoro ulikotokea. Na mwisho wa siku wakatuletea katiba hii ambayo mimi niseme ni ya hovyo, na Mungu aizike kama mimi sitaweza kuizika. Na hii katiba ilizinduliwa Dodoma, na siku inazinduliwa mimi nilikuwemo pale, nikaangalia, nikaona wanachokifanya na gharama za fedha za nchi walizotumia kuizindua katiba hii ilikuwa hivi kwanza unawezaje kutumia fedha za wananchi kwa mamlaka yasiyokuwa ya wananchi kufanya mambo unayoyataka? Na kwa nini usishtakiwe? Leo tunahangaika madawa hospitali, tunahangaika wamama wanajifungua kwa fedha, tunahangaika mambo mengi sana. Halafu leo serikali imetumia shilingi ngapi kuiandaa hii rasimu ya katiba na ile tume? Na bahati nzuri ninapozungumza hizi katiba mbili, hasa zaidi hii tume, ninamkumbuka mtu mmoja anaitwa Humphrey Polepole. Leo hii tumetumia milioni ngapi, mamilioni mangapi ya shilingi kuitengeneza hii rasimu ya katiba? Na inawezekanaje mtu mmoja tu kwa mamlaka na cheo chake aje avuruge mustakabali wa maamuzi na matengenezo ya wananchi? Hata hilo bunge la katiba lilivyoundwa, liliundwa kwa mfumo gani? Mimi nimeshangaa sana. Kuna watu wanaweza wakakataa Goli la Yanga lililofungwa Afrika ya Kusini kwa timu ya Mamelodi Sundowns alilofunga rafiki yangu Aziz Ki, mpaka na vyombo vya dunia vikarusha na Watanzania wakaonesha kugoma. Lakini leo watu wanashindwa kuonesha kukataa kitu ambacho ni kinyume cha nchi. Sijui umeelewa hapo mahala. Leo mtu anaweza akafika mahala akachukua hatua hata zisizoeleweka kwa habari. Watu wanadai mashamba, wanadai ardhi, wanadai hivi, wanadai hivi, lakini kufika mahala kudai msingi wa nchi na vizazi vyako, Watanzania tunashindwa. Kwa nini? Tumelogwa na nani? Mimi nafikiri kwamba Tundu Lissu kuzungumza kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ni kazia hapo ni Mzanzibari ni sahihi, na kweli alipaswa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano, lakini sio muungano huu, si ndio? Na mimi niseme Rais Samia Suluhu Hassan